Jambo Tanzania katika sehemu ya mazungumzo, na nikukumbushe tu kwa mtazamaji ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, tutakuwa sote mpaka saa 2:30 za asubuhi tukiwa na mambo mbalimbali katika kipindi hiki, ikiwa ni pamoja na taarifa ya habari, lakini vile vile dondoo za magazeti, habari za michezo na burudani, mahojiano na wageni hapa studio. Lakini pia katika awamu ya pili ya asubuhi hii utapata fursa ya kupiga simu mtazamaji kuhusiana na mada ambayo tutazungumza leo, na kwa sasa tayari niko na wageni kutoka Bodi ya Maziwa, nikiwa na Dr. Aichi Kitali, mwenyekiti Bodi ya Maziwa, lakini vile vile Nelson Kilongozi, yeye ni kaimu msajili wa Bodi ya Maziwa, na tunazungumza kuhusu umuhimu wa unywaji wa maziwa na majukumu makubwa ya Bodi ya Maziwa hapa nchini. Karibuni katika Jambo Tanzania asubuhi hii.
Asante sana Ana.
Na pengine tukianza labda na Dr. Aichi Kitali, kabla hatujaenda zaidi kwenye majukumu ya Bodi ya Maziwa, labda umuhimu wa unywaji wa maziwa tu kwa ujumla ni upi kwa mtazamaji?
Asante sana Ana ya watazamaji wetu. Ninapenda tu kusisitiza kwa kweli maziwa ni chakula tosha. Sote tunajua ndicho chakula ambacho mtoto anaanza kula toka anapozaliwa, na tunajua kina viinilishe vyote, na maziwa ni mazuri kwa maisha ya binadamu yote. Katika kukua kuna calcium ambayo inakuza, kuna vitamini mbalimbali, ina nguvu, na pia hata katika uzee, wale ambao wanafikiria maziwa sio ya wazee, maziwa pia yana uzuri wake, hasa wanasema maziwa ya yogurt yale ni mazuri sana katika umri wa uzee. Asante Ana.
Na pengine tutakuja zaidi kuzungumza kuhusu maziwa kwa upana zaidi labda kiafya, lakini hali ya unywaji wa maziwa hivi sasa nchini labda ikoje?
Ndugu mtangazaji, hali ya unywaji wa maziwa hapa nchini si ya kuridhisha sana. Kwa viwango ambavyo sasa sisi tunavitambua ni kwamba Mtanzania anakunywa lita 47 sasa. Mwaka jana ilikuwa 45, sasa hivi mwaka huu ni 47 kwa mwaka.
Lita 47 tu kwa mwaka.
Tu kwa mwaka. Ni chini ya kiwango kinacho ambacho Shirika la Afya Duniani inaomba watu wanywe lita 200. Unaweza kuona lita 47 mpaka lita 200. Bado tuna tofauti kubwa sana.
tofauti kubwa sana.
Kwa hiyo unywaji wa maziwa bado haujaridhisha hapa nchini. Hicho ni kiwango ambacho tunacho leo hii.
Aha. Labda kiwango cha unywaji wa maziwa bado hakijaridhisha. Nyinyi ni wadau wakubwa katika hili. Nyinyi mnafanya nini kwa labda kusogeza mbele, labda mtu anywe hata lita 100 kwa mwaka basi angalau?
Tunatambua, unaelewa, maziwa ukianza kunywa ukubwani si rahisi ukanywa maziwa ukubwani. Kwanza hayakusaidii. Kwa hiyo tunachofanya, lazima tutake kuandaa watu waanze kunywa maziwa katika umri mdogo. Kama alivyosema mwenyekiti wangu kwamba maziwa ni chakula kamili. Kwa hiyo tunakuwa na vitu vya uhamasishaji wa unywaji maziwa. Tuna sherehe mbalimbali kwa mwaka. Tuna hasa wiki ya maziwa. Wiki ya maziwa tunaitumia kutangaza watu umuhimu wa maziwa, na ndio maana tunaeleza changamoto zilizopo, lakini pamoja na jinsi ya kuongeza uzalishaji ili maziwa yawafikie wale watu ili waweze kunywa. Uweze kunywa kitu ambacho ukioni ama hujakizalisha. Kwa hiyo tunataka kuongeza uzalishaji, lakini tuhamasishe vile vile unywaji wa maziwa. Kitu kingine tunachofanya, tumeanzisha program za unywaji maziwa mashuleni ili watoto wale waanze kujua, wawe na utamaduni wa kunywa maziwa tangu wakiwa wadogo.
Programu za unywaji wa maziwa zimeanzishwa mashuleni. Kwa nini mmeamua kuanzisha programu hizo mashuleni peke yake? Watu wengine hawahitaji kunywa maziwa.
Kwa kweli tunaona kwamba tukianzisha mashuleni ni kwamba tunajenga ile tabia kuanzia mapema kwa watoto, na kwa kutumia shule kuna urahisi zaidi. Lakini tukumbuke pia maziwa yanasaidia sana mtoto kuwa na akili zaidi. Na imeonekana kabisa kwamba shule ambazo watoto wamekuwa wanapewa maziwa, kuna utafiti umefanyika, wanakuwa na uwezo mkubwa zaidi kiakili. Na pia kama mashule yote, yani tukiwa na programu ya kitaifa kwa shule zote kunywa maziwa, pia yanatuwekea soko kubwa la maziwa.
Labda kabla hatujaenda kwa Kilongozi pale, maziwa sasa kama maziwa yenyewe yana vitu gani, yani yana virutubisho gani ambavyo ni muhimu kwa tangu mtu akiwa mtoto labda mpaka anafikia umri wa uzee?
Kama nilivyosema, kwanza yanaongeza nguvu, Yana yani ile energy, pia kuna vitamini na pia kuna mineral calcium ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya mifupa na ukuaji wa mtoto.
Na kuna tofauti gani? Kuna tofauti gani kati ya maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mama na yale maziwa ambayo yanatengenezwa viwandani?
Maziwa ya mama ni unaona tofauti sio kubwa sana, lakini maziwa mama yale ya mwanzo hasa yanavyoanza, so, yani yanafanana katika hatua za mwanzo. Maziwa ya mwanzo yale yanakuwa na kile kitu tunaita colostrum, na hata ya ng'ombe yanakuwa na colostrum. Hayo hayawezi kunywa na binadamu moja kwa moja. Lakini kitu ambacho nadhani tofauti yake si kubwa sana, si kubwa sana tofauti ya ng'ombe wa maziwa na ndio maana katika wakati fulani tunalazimika kuwalisha watoto wetu maziwa ya ng'ombe ili baada ya mama, kwa sababu ya tofauti yake ni sio kubwa sana. Ni maziwa mazuri ambayo yanaweza kufanya kazi kama yale maziwa ya mama.
Colostrum ni lugha ya kitaalamu sana kwa mtazamaji kuielewa, labda ufafanuzi wake ukoje?
Yeah, niseme colostrum yale maziwa ya mwanzo ambayo yanakuwa mazito, lakini yanakuwa pia na kama dawa za kuzuia magonjwa kwa kiumbe kikiwa bado kidogo, yani kwa mtoto na hata kwa ndama, hata kwa yani mamalia wote wale wanyama ambao wanatumia maziwa mwanzoni. Na labda niongeze kwa kile alichosema msajili kwamba tofauti kati ya maziwa ya mwanadamu na maziwa ya ng'ombe na maziwa ya mbuzi na maziwa ya ngamia yanakwenda katika vile vitu vivomo ndani, yani hasa aina ya protini zilizomo. Unakuta kwamba tunaambiwa maziwa ya mbuzi na maziwa ya mwanadamu yako karibu kidogo kwa zile protini zake. Maziwa ya ng'ombe protini zake zinaweza zikawa kubwa, na ndio kuna watoto ambao kwa kweli wanashindwa kutumia maziwa ya ng'ombe, na mara nyingine utasikia kwamba madaktari wanasema labda maziwa ya ng'ombe yaongezwe maji kwa mtoto ambaye labda yanakuwa yanamdhuru. Kwa hiyo kuna tofauti, tuseme sio kuzidi, bali ni structure yake, muundo wake wa ile protini unakuwa tofauti kidogo.
Protini ikizidi na maana kuna madhara.
Yeah.
Kilongozi, tuligusia kidogo tu, lakini labda kwa undani sasa majukumu makubwa ya bodi ya maziwa hapa nchini katika kuhamasisha unywaji wa maziwa ni yapi?
Mi naomba nianze kidogo, alafu mwenyekiti ataliongea vizuri zaidi. Lakini majukumu makubwa, niseme tu majukumu makubwa ya bodi ya maziwa, moja ni kuhamasisha, la pili ni kuratibu, la tatu ni kusimamia tasnia ya maziwa nchini. Hayo ndio majukumu makubwa. Lakini shughuli yetu kubwa kama nilivyosema ni kuhamasisha unywaji wa maziwa, uzalishaji wa maziwa, kuratibu wadau katika tasnia ya maziwa ili shughuli zote ziwe kwa mpangilio. Tunaratibu huyu anafanya nini, wazalishaji wanafanya nini, wasindikaji wanafanya nini, walaji wanapaswa wafanye nini, na shughuli zote zinazo kwenye mnyororo mzima wa maziwa, value chain. Kwa hiyo ndio majukumu makubwa. Mwenyekiti anaweza akaendelea.
Yeah, ndugu mtangazaji, nataka pia hata na wanaotutazama waelewe kabisa kwamba kuwepo kwa bodi ya maziwa kitaifa ni tabia yani ambayo iko nchi nyingi, na hii huwa inalenga kuwezesha wadau wote waweze kuzalisha maziwa yaliyo salama na bora yaweze kutumika nchini, na ili basi kunyanyua kipato cha wananchi pamoja na kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo ni nchi nyingi zina bodi na zinakuwa lengo lake kuu ni hilo, kuendeleza ile matumizi ya maziwa yanayozalishwa ndani ya nchi. Ukienda Marekani sera yao inasema hivyo, ukienda India, ukienda New Zealand, ukienda Israel, yani unakuta kwamba lengo kuu ni ili tuweze kutumia yale maziwa yanayozalishwa ndani. Kwa hiyo chombo hiki kinahitajika kiweze sasa kuratibu kuanzia wale wanaofuga, wanaozalisha maziwa na wale ambao wanasambaza pembejeo ili ziwafikie wale wanaozalisha, lakini pia na wale ambao wanayachukua maziwa kwa wafugaji na kuyafikisha kwa wasindikaji. Na wasindikaji nao wasindike maziwa bora, yani yawe na quality, japokuwa quality inaanzia kuanzia kule shambani, alafu yani ubora unaanzia kuanzia shambani.
Ndio.
Lakini ili walaji wapate maziwa salama na bora na yawe ya kuzalishwa humu ndani, ndipo yataongeza kipato cha wananchi na kuchangia Pato la taifa. Kwa hiyo kwa kweli ndio hasa kama Kiswahili wanasema ni yani muktadha tuseme wa bodi za maziwa, lengo lake kubwa ni hilo.
Na hapo hapo katika shughuli zenu kubwa ni kuhakikisha pia ubora wa maziwa, yani mlaji anapata maziwa ambayo ni salama.
Kabisa.
Lakini kwa wananchi wa kawaida kuna mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na maziwa, hasa haya maziwa ya viwandani haya. Wengine wanasema labda maziwa ya viwandani yanaweza akasababisha kansa. Yaani kuna embu ufafanuzi, nyinyi ndo wadau, ndo mahala penu sasa hapa.
Lakini si kweli kwamba maziwa ya viwandani, kwa sababu wenzetu ukienda nchi zilizoendelea kama Ulaya, hakuna mtu anaruhusiwa kunywa maziwa ambayo yanatoka kwenye ng'ombe bila kupita kiwandani. Hii ni sheria.
Kwa hiyo mtu hanywi maziwa ambayo yametoka kwa ng'ombe moja kwa moja.
Kule kwingine huwezi kunywa maziwa kutoka kwenye ng'ombe ukanywa, hairuhusiwi. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kwa sababu ya uchanga wetu, lakini nafikiri itafika hatua ambayo tutafikia. Kwa hiyo si kweli, kwa sababu uzalishaji wa maziwa viwandani unasimamiwa na taratibu na kanuni mbalimbali za kimataifa katika uzalishaji, na ndio maana kuna ili kiwanda kiweze kufanya kazi kina mamlaka ambazo zinahakikisha.